Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara, kama kiti chake vivyo ni yake ahadi yo alivyowekewa navyo kamwe hazirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njoni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima. Njoni kafura ini hapo. Oh, njoni rimanasia nane aya. Oh, njoni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana. Njoni kafura ini hapo. Haleluya.
Septemba twaweza kushinda bila shaka. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho ametupa leo, ikiwa tena ni tarehe nyingine ambayo Bwana ameifanya. Ni siku ya Jumatatu, ni wiki mpya, tunakwenda kuliombea lango la wiki na baraka zake ambazo Bwana ameziamuru na amezikusudia ziwepo katikati yetu. Ninakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa katika ibada hii, nikiamini kabisa ya kwamba utabarikiwa na kile ambacho Mungu anakiachilia kwa ajili ya kwako kama maagizo Kitakwenda kubadilisha maisha kwako. Neno la Mungu liko wazi siku zote kusema ya kwamba kusoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11 mstari wa 26 na 27, maandiko yanasema ya kwamba angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Alafu anasema baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwangaza. Neno la Mungu ndilo lililobeba maagizo ya kutupeleka mahali ambapo tusingaliweza kwenda kwa sababu ya uwezo tulio nao. Uwezo wa mwanadamu huwa unafika mwisho, lakini uweza wa Mungu huwa hauna mwisho. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Wakati mwingine kuna taarifa unazoweza kuwa unazisikia kwamba walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini ikashindikana. Lakini haijawahi kutokea. Tunaamini ya kwamba Mungu eti aliwahi kushindwa na jambo lolote. Nikukaribishe katika asubuhi hii, asubuhi iliyojaa matumaini, asubuhi inayongoja matamko yatokayo katika kinywa cha kwako yatakayoendesha wiki yako yote hii kuweza kuona kile ambacho Mungu amekusudia uweze kuona. Sina mashaka na Mungu kwa ajili ya maisha ya kwako. Sina mashaka na Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekisema kwa ajili ya maisha kwako. Jambo la msingi sana, fungua moyo wako, lakini usipokee baraka hizi peke yako. Unaweza ukashia na watu wawili watatu kama ilivyo desturi yetu, na kuambia kwamba mwalimu tena kwenye lango la wiki na baraka zake anaanza sasa hivi. Wakaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, kwa moyo wa upendo, ukiwapigia simu wengine, ukiwatumia SMS wengine, lakini pia linki hii ukishare kwenye status ya kwako ya WhatsApp, lakini na magroups ya kwako ya watu kadha wa kadha. Naamini kabisa ya kwamba baraka za Mungu haziko mbali na wewe na utapokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Sina mashaka kwa ajili ya hilo. Nikuombe tu mtoto wa Mungu, mahali popote pale ulipo, kukupongeza na kukushukuru pia kwa ajili ya kuungana pamoja nasi katika siku 5 za maombi yaliyokwisha kupita. Naamini kabisa ya kwamba Mungu bado yuko kazini, lakini kila neema ambayo inayofunuliwa kwetu hakikisha ya kwamba haikupiti. Jitahidi kukaa katika maombi, jitahidi kutafuta uso wa Mungu. Mungu bado anapatikana, Mungu bado anaendelea kujulikana. Inawezekana umekaa katika hali hiyo kwa muda mrefu ukitamani Mungu afanye kitu kwa ajili ya kwako. Inawezekana umejaribu na kujaribu na umeona ya kwamba mambo yameshindikana. Acha nikwambie kwamba Mungu asiyeshindwa na jambo bado yuko pamoja na wewe. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ili umfanyie Mungu wako ibada na ili Mungu aweze kukutembelea mahali ambapo ulipo na kuyagusa maisha yako kwa upya kabisa. Naamini kabisa ni mtu ambaye umeendelea kubarikiwa na huduma hii, umeendelea kubarikiwa na kile ambacho Roho Mtakatifu ambacho amekuwa akitusemesha. Hakikisha ya kwamba unaendelea kuwa pamoja na sisi, kwa maana ya kwamba hauondoki ondoki hewani ukiwa unasikiliza ibada hii kwa utulivu kabisa, ili Mungu akaachilie baraka kwa ajili ya kwako katika wiki hii. Ninaomba mahali popote ulipo, ninaomba nimkaribishe Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, kutufundisha tena kwa ajili ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, ni wewe uliye mwalimu mkuu. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo na kujiweka wakfu kwa upya. Tunaomba tena utufundishe wakati huu. Ni wakati ambao tumeusubiri, e Roho Mtakatifu. Mungu tusaidie katika neema yako na katika kibali na nguvu zako, udhihirisho wako ukazidi kuonekana. Unitumie kama tu chombo chako kikali cha kupuria, ili Bwana nikanene neno lako katika ujasiri, hekima na maarifa na ufahamu, katika uelewa ule wako Roho Mtakatifu, ili kila mmoja, e Bwana, asiondoke kama alivyokuwa. Wiki hii isiwe kama ilivyokuwa, bali Bwana akaone yale matunda ya kile ambacho umekiachilia kwa ajili ya kwake. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unamwazia yaliyo mema kila mmoja wetu. Hata mimi unaniwazia yaliyo mema, hata huyu anayesikiliza sauti hii unamwazia yaliyo mema.
Tunakukaribisha sasa utufundishe katika uchache wa dakika hizi, nasi tupate nafasi ya kuomba kwako na kuibariki wiki yetu hii, nasi tukazione baraka zile ambazo Bwana umezikusudia kwa ajili yetu. Utukufu na wewe Bwana, utukufu ni wako Mungu mtakatifu, hakuna yeyote anayeweza kugawana na wewe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya nguvu na uweza wako. E Mungu, nimeomba ninakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni baraka zake Mungu kunipa tena neema ya kuweza tena kufika katika siku ya leo, lakini kuleta ujumbe wa neno la Mungu ambao umebeba taswira nzima ya wiki hii. Lakini kumbuka bado tuko mwezi Septemba, bado tuko kwenye mwezi Septemba. Twaweza kushinda bila shaka. Ni ahadi za Mungu na tunazojua ya kwamba zitatimizwa, iwe ni kwa mwezi wa 10 au mwezi wa ngapi, lakini tunajua ya kuwa haitamrudia Mungu bure, bali itayatenda yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili ya kwetu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. E shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Prayer point ya wiki hii ni taarifa ya kimbingu, lakini tunapokea taarifa ya kimbingu, lakini tutakayosimama nayo katika kuzisemesha mbingu kwa ajili ya kwetu, ili tupokee kile ambacho mbingu zimekusudia ili tuweze kuviona. Naamini kabisa unaweza kuwa unanielewa kile ambacho ninachozungumza pamoja na wewe. Kwa hiyo taarifa ya kimbingu tunayosimama nayo ni kwamba Bwana yu pamoja nami, mimi ni shujaa. Bwana yu pamoja nami, mimi ni shujaa. Acha nikwambie ya kwamba zipo taarifa nyingi kutoka maeneo kwa maeneo. Waganga wa kienyeji wana taarifa, wachawi wana taarifa, wanaokuchukia wana taarifa, wanaokupenda wana taarifa, na kila taarifa inaposomwa ni kulingana na uwezo wa kwao wanavyofikiri wao kuisema. Kwa mtu mwingine atasema zuri kulingana na namna anavyofikiri, mwingine atasema baya kulingana na namna anavyofikiri, lakini katika uwezo fulani ambao ni mdogo. Lakini nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba chochote kinachokuwa ni taarifa kinakuwa kimebeba neno, na neno lolote linapokuwa limetoka, neno ni roho. Neno ni roho. Maana yake siku zote hutafuta kuwa halisia katikati ya maisha ya mtu. Kwa hiyo maisha ya kwako yanawezekana yameharibiwa kwa maneno, na wakati mwingine umefika hapo ulipofika hata kufanikiwa hata kwa vile vichache ulivyo navyo, lakini ni kwa sababu ya maneno. Na watu wengi wamekuwa wakipuzia juu ya maneno na matamko yanayokuwa kitamkwa kila wakati juu ya maisha kwao, wakafikiri kuwa ni matamko tu, wakafikiri tu kuwa ni maneno tu. Wakati mwingine hayo yakaja kuja kuleta madhara makubwa kwenye maisha ya kwao. Jambo la msingi sana ambalo natamani uweze kulielewa, nataka uingie darasani kwa ajili ya kujifunza, alafu tuweze kuomba, na utaiona wiki yako ikiwa nyepesi na wiki yako kufika mahali ambapo utaona mkono wa Mungu ukiendelea kudhihirika kwenye maisha kwako. Hapa tunataka kuona kitu gani? Tunataka kuona nguvu ya Mungu kuwa kwenye maisha kwako. Nguvu ya Mungu kuwa kwenye maisha kwako. Nguvu ya Mungu kuwa ni neno linalotambulisha, ni neno linalotambulisha uwezekano wa utendaji wake kwa niaba yako, ingawa yeye ndo ataonekana. Hujanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Nasema hivi, wakati mwingine Mungu anatafuta utukufu kwenye maisha yako yetu, kwa sababu ndicho ambacho anacho kuwa amekilenga, kwa maana ya kuthibitisha kwa nini alikuumba.
Na hapa nachotaka kuzungumza na wewe ili uweze kunielewa, Mungu ni roho na hana mwili. Mwili amempa mwanadamu kwa ajili ya kumudu asili ya hapa duniani, kwa ajili ya kumudu asili ya hapa duniani. Kwa hiyo Mungu ili afanye jambo fulani duniani, anatafuta watu walio tayari, sio waliokamilika. Naomba tuelewane hapo, ili kuonyesha uweza wake jinsi ulivyo, ili kuonyesha uweza wake jinsi ulivyo. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba nataka kuzungumza ya kwamba huwezi kukamilika kama mwanadamu bila kukamilishwa na Mungu. Na ndio maana neema ya Mungu ipo. Ni swala la msingi sana ambalo unapotakiwa kuangalia mambo ya kimungu au unapoangalia namna ya Mungu kuwa kwenye maisha kwako, ni maana yake halisi ni nini. Usome kile kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa 31. Luka ile sura ya 5 mstari wa 31, yalitokea mabishano kadhaa ya kwamba kwa nini Yesu unakula kwenye nyumba ya watoza ushuru, kwa nini Yesu unakula kwenye nyumba ya hapa na wapale. Yesu akawajibu akasema kwenye ile Luka 5:31 ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawahitaji, hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Walio hawawezi. Ndio maana anachotaka kusema ni kwamba kuna wakati unapojiona umekamilika au unapojiona unaweza peke yako, ndo wakati ambao mara nyingi watu wengi wamekuwa wakishindwa. Ndo wakati mara nyingi watu wengi wamekuwa wakishindwa. Na kuna vitu vingi unawezekana umeshindwa kwenye maisha yako. Kuna mambo mengi unawezekana umejaribu, lakini vitu vingi haviwezi kutokea kwa sababu wakati mwingine umefikiri juu ya uwezo ulio nao ya kwamba unaweza, na wakati mwingine ukafikiri ya kwamba peke yako unaweza. Na hapa ndipo ninapozungumza juu ya nguvu ya Mungu kuwa kwenye maisha ya kwako. Na hapa Roho Mtakatifu ananiambia kitu kikubwa sana. Wakati mwingine nilipokuwa ninajaribu kumtafakari, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawepo kwenye maisha ya kwako kama visaidizi au watu, au tunazungumza juu ya uwezo wako kibinafsi. Haina maana ya kwamba Mungu hataki utumie uwezo ulio nao, lakini Mungu hataki utegemee uwezo ulio nao. Nisikilize vizuri, Mungu hataki utumie, hataki utegemee uwezo ulio nao, anataka utumie uwezo ulio nao. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kinachotafutwa hapa kwenye maisha ya kwako wakati mwingine ni namna gani ambavyo Mungu yeye utukufu wa kwake unavyoweza kudhihirika kirahisi. Utukufu wa kwake unavyoweza kudhihirika kirahisi. Maana yake ni kwamba kwenye kila jambo unapokuwa unajaribu kufikiri namna ya wewe kujulikana na sio Mungu kujulikana, ni kama unakata tiketi kirahisi ya kufeli. Wakati mwingine unapoenda kwenye jambo lolote lile lililokuwa mbele yako, ni lazima ujaribu kumfikiri Mungu. Unapokuwa unatumia kile ambacho ulichonacho, usijaribu kukitegemea. Mungu anataka utumie, lakini anataka umtegemee yeye. Neno kutegemea na kutumia ni vitu viwili tofauti. Maandiko yanakuwa yanahatarisha, yanatahadharisha juu ya kutegemea akili zako mwenyewe, lakini yanaturuhusu kutumia akili, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu alitupa akili ili tumjue yeye. Ukisoma vizuri kile kitabu cha Wakorinto waraka wa kwanza wa Petro, kumradhi, sio Wakorinto, waraka wa kwanza wa Petro, kwenye hii shule ni nzuri sana, ukiisikiliza kwa makini itabadilisha maisha yako total. Kile kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11, maandiko yako wazi kusema ya kwamba Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Ni lazima uelewe hilo neno kwenye hii Petro wa kwanza 4:11. Manake angalia kile ambacho kinachozungumzwa pale, Mungu atukuzwe katika mambo yote. Manake unapojaribu kuliendea jambo peke yako, unapojaribu kumuondoa Mungu kwenye jambo lako au kutokumhusisha Mungu kwenye jambo lako, kuna namna unakata tiketi ya kushindwa mapema. Nasema hivi, kuna namna ya kukata tiketi ya kushindwa mapema. Hata kama unaona lina faulu faulu, lakini unakwenda hauendi mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Manake ni lazima uelewe ya kwamba kwa maana nyingine unaweza kujikuta unakiuka kanuni, unajikiuka kanuni, na kitendo hicho kinaweza kuashiria kumwabudu, inaweza kuashiria kuabudu au kumwabudu yule ambaye unayetengeneza nafasi kwenye maisha ya kwako. Naomba niweke sawa. Narudia, Mungu anataka utukufu kwenye mambo yote ili yeye aweze kuonekana. Hiyo ndo maana halisi ya nguvu ya Mungu kuwa, na ndio maana halisi ambayo ninayotaka kuzungumza. Lakini unapojaribu kugeuza utukufu wake uende kwenye vitu, uende kwenye uwezo ulio nao, uende kwa watu fulani, ni ishara ya kuabudu kitu au wale watu. Unaweza kuwa unaelewa maana yake ni nini hapo. Ni ugomvi mkubwa ambao unaweza usiweze kuelewa. Ndio maana wakati mwingine Mungu atakufundisha hata kwa maumivu. Wakati mwingine Mungu atakufundisha mpaka kwa maumivu, hata kwa maumivu. Wakati mwingine wa maumivu tulio nayo ni kutuandaa kuwa wakina fulani, ni kutuandaa ili kutengeneza, kurejesha ile fellowship kati yako wewe na Mungu. Kuna wakati mwingine umekaa mbali na Mungu kwa sababu ulifikiria kwamba uwezo ulio nao, taaluma ulio nao, watu ulio nao wanatosha kuweza kukufikisha katika nchi ya ahadi. Wakati mwingine ukuelewa ya kwamba kuna wanyama wakali porini, kuna vitu vingine vya kutisha, ni lazima Mungu aingilie kati, na Mungu asingependa kuanza safari na wewe uishie njiani. Kwa wakati mwingine anakufundisha kwa maumivu, wakati mwingine anakufundisha kwa maumivu. Maana ndo maana napenda kukuambia ya kwamba nguvu ya Mungu kuwa na wewe, nguvu ya Mungu kuwa kwenye maisha kwako. Nataka tuangalie jambo la pili ili nisiingie sana deep. Jambo la pili, kumbuka title tulio nayo, Bwana yu pamoja nami, alafu kwenye bracket tukasema mimi ni shujaa. Hii ni statement ya kimbingu, ni divine statement ambayo Mungu anaileta kwako. Kwa hiyo nategemea sana usikilize kwa kina na usikilize katika utulivu wa hali ya juu. Nitaenda kwa haraka haraka, lakini kwa mtiririko fulani ambao utakao kusaidia ili uweze kufungua moyo wako vizuri na kuweza kupokea. Maana yake tunachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Kwa hiyo ni ukiri. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni lazima atangaze. Mahali popote ulipo, unapoenda ofisini, uko barabarani, uko mahali popote pale, kile chochote unachokifanya, hebu anza kuzungumza, wewe ni shujaa. Inawezekana kwenye mazingira ya kawaida usiweze kuelewa, lakini hii ni statement ambayo Mungu alikuwa amemtuma malaika wake kumwambia mtu aitwaye Gideon. Ni habari za mtu ambaye mmemsikia sana. Huyu jamaa alikutwa akiwa anapepeta ngano. Imagine, kupepeta ngano ni kufanya kitu fulani kwenye low standard, kiwango cha chini sana. Naweza nikasema sio tu low standard, ni zaidi ya low standard.
ile hali ukilinganishwa na ile kusudi ambalo Mungu amelichora kwenye maisha kwako. Nataka nizungumze na kusema ya kwamba haya ni maombi ambayo yatakayokubadilisha. Hautakuwa ni mtu wa kawaida. Na tamani sana Mungu akupe, akufungulie njia, akupe watu wapya, akuinulie msaada usiotegemewa mahali ambapo haukutegemea. Na ndiyo maana halisia ya nguvu ya Mungu kuwa na wewe, nguvu ya Mungu kuwa kwenye maisha ya kwako. Unaniuliza, Mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Gideoni huyu mbingu zinamwona kama shujaa. Nataka tuangalie neno shujaa. Shujaa linaweza likawa na maana nyingi sana. Shujaa linaweza likawa na maana nyingi sana, lakini unaweza ukawa unalisikia sana wakati ambapo aidha kumekuwa na mashindano au kumekuwa na mapigano. Wale wanaokuwa wameshinda wanaporudi huwa wanaambiwa, wanaitwa ni mashujaa. Kwa hiyo kunaweza kukawa ni tafsiri ambayo isiyo rasmi lakini yenye maana isiyopishana na tafsiri nyingine labda ulizonazo, kwa maana ya kwamba shujaa ni mtu wa ujasiri au uwezo mashuhuri, anayefanya jambo fulani na kulikamilisha katika ushindi, na kulikamilisha katika ushindi, ambaye ukiangalia kwa namna nyingine tunaweza tukasema ya kwamba shujaa ni mtu ambaye ameshinda juu ya jambo fulani, ni mtu ambaye ameshinda juu ya jambo fulani. Sasa nataka nielewe jambo hili. Wakati Roho Mtakatifu ananipa hichi kitu nilikuwa namshangaa sana. Okay, unaniambia juu ya ushujaa wakati kuna watu hapa wako kwenye madeni, kuna watu hapa ni wagonjwa, kuna watu hapa wananisikia hawafanyi kazi ambayo wameitiwa kufanya. Najua kuna watu hapa wanaishia, mishahara yao inaishia kufanya kile ambacho hawakupaswa kufanya. Maana yake ni kwamba kila wanapojihesabu ya kwamba wamefanya nini, wanajikuta ya kwamba hawana. Sasa Mungu natuhitaji hapa kutuambia ya kwamba eti huyu ni shujaa, huyu ni shujaa. Na shujaa nimeanza kuelewa ya kwamba ni mtu anayeshinda, ni mtu aliyeshinda, ni mtu ambaye ameshinda juu ya jambo fulani. Full stop. Nukta. Sasa nataka kuelewa Roho Mtakatifu anatafuta kitu gani? Roho Mtakatifu anatafuta kitu kikubwa sana. Kwa maana nzuri, shujaa ni lazima uelewe ya kwamba shujaa ni mtu aliyeanza na kubeba kitu kinachoitwa ujasiri. Neno shujaa linalozungumzwa hapa, mimi ni shujaa, ni statement ya kiimani, ni ripoti ya kiimani, ni tamko la kiimani. Kwa ni lazima mtu ajitamkie ingawa haoni. Hujanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nisikilize, watu wengi hawaenendi kwa imani, wanaenenda kwa kuona. Kwa hiyo kama unaenenda kwa kuona, huwezi ukatamka ili neno ipasavyo, na hata kama umetamka linaweza kuwa limetamka tu kienyeji. Unaelewa kitu tunachozungumza? Nachotaka kuelewa ni kwamba kama imani yako umeinua sahihi, unaanza kutaka kumwelewa Mungu kwa kiasi ambacho Mungu anataka umwelewe. Unapokuwa umesema mimi ni shujaa, mbingu zinakuwa zimeconfirm lile neno ambalo mbingu zenyewe zililitoa. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye maisha ya kwako njia ya kuelekea kwenye ushujaa ipo. Sijui kama unanielewa kitu unachotaka kuzungumza. Maana yake ni kwamba wewe ni shujaa, mbingu zilishaandika hivyo. Haijalishi watu wanazungumza nini, haijalishi umekatishwa tamaa mara ngapi, haijalishi familia ambayo umezaliwa, haijalishi kwenye ndoa ambayo unaishi, haijalishi upo kwenye wimbi la madeni kiasi gani, haijalishi watoto hawakuelewi kiasi gani, haijalishi umekwama kufikia mahali fulani kiasi gani. Inawezekana madaktari hawawezi kukwambia ukweli, lakini kuna hali ulionayo ni kama umefikia mwisho fulani hivi. Nisikilize kitu ninachotaka kukwambia. Nisikilize kitu ninachotaka kukwambia. Neno shujaa ni neno la kimbingu. Mimi ni shujaa ni neno la kimbingu.
Mapigano hayana budi kuja, lakini tumeandaliwa kuwa kama mashujaa. Na si kwamba kwa sababu tuna silaha nyingi sana tulizojiandaa nazo, si kwa sababu tuna watu wengi ambao waliotuzunguka ambao wana uwezo wa kupigana. Si kwa sababu tuna taaluma ya kujifunza medani za kivita. Ni kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Ni kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Kwa hiyo, moja ya kitu ambacho adui atakivuruga kwenye maisha kwako wiki hii au wiki inayokuja au mwezi unaokuja au wakati wowote unaposikiliza hii message, ni kuondolea kitu kinachoitwa ujasiri ndani yako. Kwa sababu kwenye kila shujaa kulitangulia ujasiri. Ndio nikwambie kitu kimoja ambacho kitakachokusaidia. Mentality ya champion yoyote duniani kabla hajawa champion ni kuwa champion. Haujanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Nasema hivi, fikra, akili, mawazo, kila chochote unachoweza kuita, hisia za kila bingwa duniani ni kuwa bingwa. Hakuna bingwa yoyote aliyewahi kutokea ambaye amewahi kufikiri ubingwa unatokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ushindi ni imani, ubingwa ni imani. Kwa mtu anapoingia kwenye mashindano na akijua kuna washindani, ni kinachomsaidia yeye kuwa na focus, kinachomsaidia yeye kukaa kwenye mapambano si uwezo alio nao wa kukaa vitani. Ni uwezo wa akili yake kwanza. Anafikiriaje juu ya ushindi anaotegemea utokee. Kwa hiyo nimekwambia cha kwanza, shetani atakuvuruga kwenye ujasiri. Ndio maana unaona kila mahali kuna maeneo mengi neno ushujaa linatumika mara nyingi, na uwe hodari, uwe ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Umeona kwa Yoshua mara kadhaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hodari manake uwe usiwe legelege, manake ndani yako kutengeneza ujasiri fulani ya kwamba ninaenda vitani, ninaenda kwenye hili jambo. Ni kweli wako wengi, ni kweli, lakini Bwana yu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu angalia kile kitabu cha, nataka uangalie kitu kimoja. Kile kitabu cha Waebrania, ile Waebrania. Lazima uangalie kwamba ujasiri unaotupa kufikiri sisi ni mashujaa kabla hatujapigana vita. So tunaiendea hii wiki. Hii wiki imejaa mambo mengi. Hii wiki nachotaka nikwambie, yoyote anayenisikiliza, sahau kwa ajili ya jana. Yaani pasti zako zote hebu jaribu kuzisahau. Kuna kitu nataka tukitengeneze hapa leo. Yaani nasikia upako unachemka huko ndani. Sijui kama unanielewa kitu unachozungumza. Kama unasikiliza katika Roho Mtakatifu, najua kuna kitu una connect. Kuna mbingu zinasema na wewe waziwazi, una connect. Nachotaka kusema ni kwamba soma na mimi kile kitabu cha Waebrania. Waebrania. Tuna ujasiri. Tukisema tuna ujasiri, kuna sababu nyingi zinazoweza kutupa kuwa jasiri. Ya kwanza, Waebrania 3:6. Waebrania 3:6 inasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, yani mimi na wewe, kama tukishikamana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwa manake yule aliyeimbaga nina ujasiri, nina siri na Yesu inayonifanya mimi niwe jasiri, alikuwa inawezekana alianza kufikiria, Roho Mtakatifu alimfikirisha wakati mtunzi wa wimbo alifikirisha kitu cha namna hii. Okay, unaweza ukaangalia sana vitu vingi vipo. Ujasiri naweza nikasema ya kwamba tulio nao, kwanza ni lazima ujue mahali pengine unasikia hofu ndani yako, ita Yesu, mwite Yesu. Sio lazima, ni swala tunaenda kwa imani. Manake mwambie Yesu, najua uko na mimi hapa, hakuna hofu mbele yangu, hakuna kushindwa mbele yangu, kwa sababu wewe ni champion na mimi ni champion, na mimi nimeambiwa mimi ni nyumba yako. Okay, kwa kumbe naona unakaa ndani yangu. Sasa Unakaje kwenye nyumba ya kushindwa? Huyo ni Yesu wa namna gani? Labda wa makaratasi. Natembea kwa staili ya namna hii, kuna kitu kikubwa kinatengenezwa ndani yako. Okay. Ujasiri mwingine tunaupata kwenye kitabu cha Waebrania 10:19. Waebrania 10:19 ni ujasiri wa kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hey, raba shende karabosaya. Ile Waebrania 10:19 maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kitu pale. Yanasema ya kwamba basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Sio tu kwa ajili ya patakatifu. Patakatifu ndiyo manake mbele za Mungu. Hatuingiagi kwa matendo yetu ya sheria. Hatuingiagi kwa sababu jana tunasema jana tulifanya hivi na hivi. Ni damu ya Yesu. Lakini sio tu hapo, mahali popote pale. Naenda mbele za wakuu, tamka damu ya Yesu. Unakanyaga kwenye ile ofisi, ita damu ya Yesu. Ikikutengenezea ujasiri juu ya kwamba wewe ni mshindi, wewe ni shujaa. Ushujaa ni wa lazima, utatokea mara. Bwana asifiwe. Lakini jambo jingine nataka uangalie ya kwamba ni kwamba moja ya kitu ambacho natakiwa kukielewa ni kwamba hakikisha unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kunaombaje? Sikiza nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Mimi ni mwalimu, kazi yangu ni kukufundisha. Na leo niko kimafundisho zaidi, sababu ndio atakayokufungua. Ni hivi, huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu kama hulijui neno la Mungu. Tenga muda wako kusikia neno. Ndio maana kila siku sisi tuna audio ya neno la Mungu. Lakini hakikisha ya kwamba kila neno la Mungu unalolisikia ndani yako. Mara nyingi kuna ambao wakisikia neno fulani ni kama linagusa mioyo yao. Nenda nalo kwenye maombi. Ukiwa unaomba, usisahau kukumbuka ahadi za Mungu. Omba sawasawa na ahadi za Mungu zilivyo. Ndio maana halisi in shortly kuomba, yani kwa kifupi kabisa, nisikufundishe in deep kuomba unaanza kuchanganya. Kwa kifupi kabisa ni kwamba ndio maana halisi ya kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Sasa soma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, unaweza kuelewa. Ndio kunaweza kupata ujasiri mwingine. Nimekwambia ujasiri unatengenezwa ili wewe uwe shujaa ni kwa sababu umeomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Manake kuna vitu vingine kwenye maisha ya kwako vinaweza vikawa vinakufuatilia. Inawezekana Mungu hajajibu, lakini mtu anayeomba kwa kutumia mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, ni rahisi sana mbingu kuweka stop order kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo kuna vitu vingine shetani amekuonea nao, lakini mbingu zinaweka stop order. Haviwezi kuforce kufurukuta hapo. Kwa nini? Yohana 1, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Maandiko yanasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Naamini hapo umenielewa. Naamini hapo umenielewa. Lakini ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Najua zipo nyingi, zipo nyingi. Hakikisha ya kwamba haubebi hukumu ya chochote kile, iwe ya dhambi. Hakikisha kama umetubu, hakikisha ya kwamba umejisamehe, hakikisha ya kwamba umesahau, hakikisha haubebi chochote ndani ya moyo wako, ili mbingu zikupiganie. Ndio maana halisi ya Mungu kuwa kwenye maisha yako, na maana halisi inayoweza kutengeneza kitu kizuri kwenye maisha ya kwako. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:21. Waraka wa kwanza Yohana 3:21. Biblia inasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Tuna ujasiri kwa Mungu. Ujasiri kwa Mungu. Ujasiri kwa Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu. Manake ni kosa kisheria katika ulimwengu wa roho. Katika ufalme wa ulimwengu wa roho ni kosa kisheria kubeba hukumu ya chochote kile. Kama unatamani kushinda, kama unatamani kuwa shujaa, usijihukumu. Kuna watu wanajihukumu kiasi ambacho hata mbingu zinawashangaa.
lakini ni faida kwa adui, na shetani anachekelea, anasema safi sana, safi sana. Lakini najua nazungumza na mtu hapa, umebeba hukumu. Naweza sio mnamwambia mwanadamu mwingine, inawezekana hujamwambia mtu, lakini umeishi kwenye hayo maisha. Na nataka nikwambie kwamba hauwezi ukasogea, hauwezi ukaenda mbali kama mbingu hazijakusaidia kwa staili ya namna hii. Na nataka nikwambie Roho Mtakatifu amekusaidia parefu, na kile ambacho ninachotaka kuambia kwamba ujasiri ulio nao una thawabu kubwa. Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 35, Waebrania 30 ile Waebrania 10:35, maandiko yanasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu, kwa maana una thawabu kuu. Maana yake umeshaanza kunielewa ya kwamba wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Inawezekana hali ya ushujaa haijatokea katika mwili, lakini ni statement ya kimbingu ambayo inakuhitaji uwe jasiri huko ndani, inakuhitaji utembee katika ujasiri. Natembeaje katika ujasiri? Ishi kwenye hicho nilichokisema, ishi kwenye hicho nilichokaa nacho. Hebu Mungu amesema ya kwamba anasema ya kwamba niko pamoja na wewe, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa, e shujaa. Na kuna watu hapa mmepepeta ngano kwenye familia yako, umepepeta ngano. Napozungumza ya kwamba unaishi kwenye kile ambacho kupaswa kuishi. Inawezekana kuna maamuzi yamefanyika katika ulimwengu wa mwili, lakini hayakuwa ni kwa haki, yamekulazimisha kutengeneza kamfumo fulani cha kimaisha ambacho kina lazimisha uwe ni mpepeta ngano. Nisikilize neno la Mungu lilizozungumza na wewe kwa upana na mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yako. Tunayo damu ya Yesu nikitendea kazi mojawapo cha ujasiri unaotupeleka kwenye ushujaa na kutuondoa kwenye hali ya kupepeta ngano. Tunalo neno la Mungu ya kwamba sisi ni mashujaa, wala sio mimi nimetamka, ni mbingu zimetamka. Lakini tunao maombi, yani maombi. Lakini tunalo mambo, tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tunasimama navyo. Hatubebi hukumu. Yesu ametusamehe. Yesu amelipa deni zetu. Yesu amelipa deni zetu. Ninaomba niombe pamoja na wewe. Kama Kristo Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ungependa kumpa Yesu maisha yako, tafadhali, kuokoka sio dini mpya. Najua ninahudumia watu walio wa imani ya Kikristo na wasio wa Kristo. Mara nyingine mpo, ninawajua na ninawapenda wote. Mungu amenipa wote, hajanipa kwa ajili ya watu fulani. Najua tuko kwa madhehebu tofauti tofauti hapa mnaonisikiliza, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu anakupenda. Pamoja na kwamba jinsi ulivyo, Yesu anakupenda. Pamoja na saa nyingine unaweza kuona ya kwamba umekataliwa, ndiyo hauna maana. Saa nyingine unaona kwamba mambo hayaendi, lakini nataka nikwambie ya kwamba Yesu anakupenda. Akutazami kama mpepeta ngano, Anakutazama kama shujaa. Ya nini dhambi ikaendelea kukukandamiza hapo chini, kwa maana ya kwamba uendelee kupepeta ngano? Shetani atumie huo mlango kukunyanyasa, kukutengenezea hukumu huko ndani, kila wakati kupoteza ujasiri wa kwako, uendelee kupepeta ngano. Naomba urudie maneno haya kwa imani, na unapoyarudia amini kabisa umeokoka, ili usipoteze ujasiri ulio nao, kwa sababu leo hii kuna mashujaa wengi wanaenda kuzaliwa. Hatutaomba kwa muda mrefu sana, lakini ni maombi yatakayobadilisha maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, uwe wangu wa siku zote. Majaribu yasinishinde, dhambi isinishinde, niishi kwako siku zote, niwe mali yako, niwe mtoto wako. E Mungu mtakatifu, unirehemu na kunisamehe dhambi na uovu na makosa yote niliyotenda mbele za uso wako. Ninaomba tena, e Bwana, ukanisamehe mimi ikiwa nilikutenda kwa kuwaza au kunena, Ikiwa nilitenda kwa kukusudia au kutokukusudia, ninaomba unirehemu e Yesu, ili nifanyike tena kuwa mtoto wa Mungu, ili nisiwe mgeni katika ufalme wake, bali niwe mwenyeji pamoja na watakatifu wote. Nami ninakuomba e Yesu mwana wa Mungu, usimame leo hii, unifungue katika vifungo vya dhambi, na uniweke mbali navyo, na uniweke huru. Tangu sasa imeandikwa, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Nami nimeamini ya kwamba leo hii sio mfungwa tena wa dhambi, nimekuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusihi, ninakuomba, e Baba yangu wa mbinguni, mtawala katika maisha yangu, Mungu usiyelala wala kusinzia, wewe unipendaye, e Bwana, unipe kusimama katika neema yako. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, niishi kwako siku zote. Uwe Mungu wangu, uwe Baba yangu siku zote za maisha ya kwangu, niishi kwenye ufalme wako siku zote, hata utakaporudi Yesu Kristo, niwe ndani yako na wewe uwe ndani yangu. Tangu sasa ninakuomba e Bwana Yesu, unifanye kuwa mzabibu ulio mzuri, nikuzalie matunda tangu sasa, na matunda yangu yapate kukaa katika jina la Yesu, amen. Hii sala kama umeitamka kwa mara ya kwanza, umeokoka. Na kama ni mara ya pili ulikuwa umerudi nyuma, umeokoka. Ninaomba usibebe hukumu ndani yako, beba ujasiri. Kuna kitu Mungu anakwenda kukifanya. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, ninakushukuru kwa zawadi ya uhai ulionipa mimi kama mtoto wako, na asante kwa sababu mawazo yako kwenye maisha ya kwangu ni mawazo ya amani. Unaniwazia yaliyo mema, hujawahi kuniacha, haujawahi kunitupa. Na kushukuru e Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako, kwa sababu limekuja kwa wakati katika maisha ya kwangu, ili likaniondoe kwenye hali ya kupepeta ngano. Nimekuwa nikipepeta ngano kiuchumi, nimekuwa nikipepeta ngano kiafya, nimekuwa nikipepeta ngano kwenye ndoa, nimekuwa nikipepeta ngano kihuduma, nimekuwa nikipepeta ngano kwenye hali yoyote niliyokuwa nayo. Leo hii e Mungu wangu, ninasogea kwako, kwa kuwa wewe ni Mungu uliyemtoa Gideoni kwenye hali ya kupepeta ngano, ukamfanya kuwa shujaa. Nami nasadiki katika neno hili ya kwamba mimi ni shujaa, ya kwamba mimi ni shujaa. Utaniweka mbali na kupepeta ngano. Ninakataa kupepeta ngano, ninakataa hali ya kupepeta ngano, naikataa hali duni kwenye maisha yetu, hali duni ya urithi kwenye maisha ya kwetu, na ianguke kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya kurithi niliyorithi kwenye viuno vya baba yangu, hali yoyote ya kurithi iliyofanyika kama makosa yaliyofanyika na waliotangulia, Mungu mtakatifu, kwa rehema zako na huruma yako, ninaomba ukanipiganie, ukageuze maisha ya kwangu, ukanipe kuwa shujaa, unipe kuwa shujaa. Ninakiri mbele zako ya kwamba mimi ni shujaa kwa damu ya Yesu Kristo, katika ujasiri wa damu ya Yesu Kristo mimi ni shujaa. Ninakataa hukumu ndani yangu, ninakataa kuhukumiwa ndani yangu. Mimi ni shujaa Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika neno lako e Bwana ndilo ninalosimama nalo, lililoenda kwa Gideoni. Mimi ndiye Gideoni wa leo. Baba Mungu mtakatifu, unitoe mahali nilipo ninapopepeta ngano, ikiwa kwenye kazi ya kuajiriwa, ikiwa kwenye kazi ya kujiajiri, ikiwa kwenye kazi ya kila namna. Ninaomba e Mungu mtakatifu, ninaomba e Baba yangu wa mbinguni, ninaomba e Mungu usiyelala, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana. Ninakataa kupepeta ngano mimi na uzao wangu, ninakataa kupepeta ngano kwenye mahusiano yangu, nakataa kupepeta ngano kwenye afya e Bwana, afya yangu e Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda tu mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana anasikia, nenda mbele za Bwana anasikia. Upo mahali mahali, nenda tu mbele za Bwana, nenda tu mbele za Bwana, nenda tu mbele za Bwana. Ni nini kimeharibika katikati ya maisha kwako? Ni nini kilichokushusha kwenye maisha kwako? Ni hali ipi ambayo imetawala kwenye maisha kwako? Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu mtakatifu katika ujasiri wote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa neno lako e Bwana, na kwa maombi haya ninaondoka katika hali ya kupepeta ngano, kwa kuwa mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Nakiri leo hii kila mahali iandikwe ya kwamba mimi ni shujaa, kama mbingu zilivyonitangazia katika siku ya leo ya kwamba mimi ni shujaa. Nakataa kuonewa na yule mwovu shetani, nakataa kurudishwa nyuma, nakataa kuteswa na yule mwovu shetani. Mimi ni shujaa e Bwana. Haijalishi tumepita kwenye hali tuliyo nayo kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi familia yangu imepita kwenye huo umaskini kiasi gani, imepita kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti kiasi gani, imepita kwenye hiyo hali ya kuharibiwa kiasi gani, natangaza ushujaa, natangaza ushujaa, natangaza ushujaa. Mimi ni shujaa. Rapokosandandanda rikandorobosekete rikandorobokuria basaka. Wako wapi watu wanaoomba? Omba, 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 ombea siku hii ya leo. Ombea Jumanne yako, ombea Jumatano yako, ombea Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu ijayo. Omba kwa mzigo, omba kama shujaa ya kwamba mimi ni shujaa. Kataa hali ya kupepeta ngano, kataa hali ya kupepeta ngano. Oh, Mungu amekutamka, mbingu zimekutamka, wewe ni shujaa. Pokea upako wa kishujaa, pokea upako wa kishujaa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mpaka kwenye mifupa yako, pokea mpaka kwenye moyo wako, pokea mpaka kwenye damu, pokea mpaka kwenye mifumo yako ya akili, kila mahali pokea ushujaa, upako wa ushujaa, na ujiatachi nao wiki hii. Kila utakapoingia ofisi itakapokutazama, isikutazame kama mpepeta ngano waliyekuona wiki iliyopita. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba wewe ni shujaa. Upako kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo, pokea upako wa kishujaa kwa jina la Yesu Kristo. Upako wa kishujaa unaovunja mipaka, unaovunja mazuio, unaovunja magonjwa na kuyasambaratisha. Hayo magonjwa hayatakuzuia tena, hayatakuzuia tena. Ndiyo upako wa Bwana unavunja na sadaka za mizimu ya kwenu iliyokuzuia wewe uwe mtu mpepeta ngano. Kila tamko la kimiungu leo hii, e Bwana, ninalibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, nalibatilisha, nalibatilisha, nabatilisha tamko la mizimu, tamko la mababu, tamko la waliotangulia, mipaka yao. Ninaona kuna watu watataruki. Moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Bwana unawatoa mashujaa, unawatoa mashujaa.
Asubuhi ya leo unawatoa watu ambao wamezuiliwa mahali fulani kwa muda mrefu wasisogee. Tunavunja hiyo mipaka, tunakata hizo kamba, tunakata hayo magereza. Toka, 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 toka. Wewe ni shujaa, toka kwenye kupepeta ngano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mmekuwa ni watu mnaokufa kabla ya muda. Ninazuia hiyo roho ya mauti na isambaratisha, haitaweza kushindana na wewe kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Ewe shujaa, ewe shujaa, pokea upako wa kishujaa. Pokea, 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 pokea mpaka hapo ulipo, pokea mpaka hapo ulipo. Naziona nguvu za Bwana hapa, naona upako wa Bwana hapa, naona upako umeshuka. Rika ndaramandora ripo kosanda rabakuria rakatira mandoka ikiria mandorobo sandaka yeketeribo sanda mandoria basanka. Hautafukuzwa kazi, wewe ni shujaa, hautakosa hiyo kazi. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, utabaki kwenye hicho kiwango ulichokuwa nacho. Wewe ni shujaa, hautabaki kukaa kwenye nyumba za kupanga, utajenga. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, hautabaki kuwa ni mtu wa hasara. Wewe ni shujaa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Naona mbingu zimefunguka waziwazi. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mandorobo sandarabakuryaba rakatira monda kayande keteza zikitindiri kantara mandorobosia zapakatela randoka ikiriama ndorobo sandaraba indiriama ndorobo sandaraba indiriama ndorobo seketenderi kantaya zikanteri mansandarabunda ziamande zakitaya zeketenderi kantaramantaya zipanderi kitiriamo saya ndekete. Mungu mtakatifu, hawa ndio mashujaa. Na achilia ule upako ukapite. Rase kantaramusanda, nguvu za mapepo, majini yaliyokuwa ndani yako, pepo tunakuamuru sasa, toka, achia maisha yake. Huyu ni shujaa, achia. Umemfanya we mnyonge kwa muda mrefu. Toka nguvu za giza, toka roho ya uchawi iliyonuizwa juu yake, iliyonuizwa kwenye malango yake, iliyonuizwa kwenye nguo zake. Achia sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, achia sasa maisha yake kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achia kazi yake, achia mahusiano yake, achia ndoa yake, achia watoto wake, mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu ni shujaa, huyu ni shujaa. Mando robo sakarabasiki. Baba, ninaomba ikubali na sadaka watoto wako waliokutolea. Wewe ni Mungu mtakatifu, na heshimu sadaka kwa sababu ndiyo inahalalisha ibada yako. Baba mtakatifu, ikubali kama ile ya Kornelio, ikubali kama ile ambayo Bwana Daudi alikutolea, kama ile Sulemani alikutolea, ikubali kama ile ambayo Ibrahimu alikutolea. Ikubali ye Mungu mtakatifu, ikubali kama ile ya Abeli ye Bwana, ikubalike mbele zako ye Mungu mtakatifu. Nimewabariki hawa e Mungu waliojiatachi e Mungu mbele za uso wako, ya kwamba leo hii wanasimama na hii statement ya kimbingu kwenye kila eneo wanaloliombea e Bwana. Baba mtakatifu, kakubali na kupokea hii dhabihu e Bwana. Wafanye kuwa watoto wako, wafanye kufurahia matendo yako. Upako wa Kristo Yesu udhihirike juu ya maisha ya kwao tangu sasa, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, aitakabali na kuipokea sadaka yako. Na hapo kwenye skrini ya kwako kuna nambari zinapita hapo kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, lakini pia nikutakie kila laheri. Haya maombi sikiliza na kusikiliza, na tutakukumbusha siku ya leo angalau mara tatu kama Danieli.
Sikiliza na kusikiliza, hautabaki kuwa kama ulivyokuwa, na tunaamini kabisa utabadilishwa. Mungu wa mbinguni akupe kwenda kuwa wewe ni shujaa, na anaomba kila mmoja aamini hilo na atangaze. Unaweza ukaandika hapo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mahali popote kwenye mlango wa kwako. Neno hili ni neno la kinabii, ni neno la kimbingu, ni statement ya kimbingu ambayo ni ya kumtoa mtu ambaye aliyekuwa akipepeta ngano somewhere. Uko nje ya nchi hautapepeta ngano, uko ndani ya nchi hii hautapepeta tena ngano. Unasikia hizi habari ambazo Mungu amenipa kwa makusudi kuzileta kwako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Nikutakie baraka za Mungu, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana sana sana. Ni mimi Mwalimu Renald Mlawi, sina la ziada, nikutakie wiki njema. Jumatatu yako mpaka Jumatatu ijayo imebarikiwa. Nimeibariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Tuagane na ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Shalom shalom, tukutane kesho kwenye ibada kwa njia ya audio pamoja na mtandao asubuhi. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote. Shalom.
Unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale yafikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana?